Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ndugu Islam, ikiwa leo ni tarehe 23 au usiku wa tarehe 23 katika mwezi wa Jumada al-Akhira, sawia na tarehe 4 mwezi wa kwanza katika miladia, biidhnillahi tabarak wa taala, katika muda huu tutaendelea na darasa yetu ya aqida na tauhid katika risala kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik. Kwa hivyo tutaendelea na risala yetu hii ya aqida na tauhid kwa jina kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik. Na vikao vilivyotangulia na vipindi vilivyotangulia tulianza kuelezea fadhailu tauhid al-uluhiyya, fadhila mbalimbali zenye kufungamana na tauhid al-uluhiyya. Tauhid al-uluhiyya, kule kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Jambo hili lina fadhail nyingi sana na lina faida nyingi sana ndani yake, kadhalika pia vile vile lina matunda mingi sana. Kwa hivyo tulianza kutaja fadhail za tauhid al-uluhiyya, takriban tulitaja fadhail 9, tulitaja faida 9 katika fawaid na fadhail za tauhid al-uluhiyya. Kwa hivyo kikao cha sasa tutaendelea kuzielezea fadhail hizo, tutaendelea kuelezea yale yaliyobakia katika fadhail hizo za tauhid al-uluhiyya. Tayib. Wa min a'zami fadhailihi, na katika fadhila kubwa sana za tauhid. Wa min a'zami fadhailihi, katika fadhila kubwa za tauhid, anna jamia al-a'mali wal aqwali adh-dhahirati wal batinati mutawaqifatun fi qabuliha wa fi kamaliha wa fi tartibi thawabi 'alayha 'ala at-tauhid. Katika fadhail za tauhid na fadhila kubwa ya tauhid al-uluhiyya ni kuwa matendo yote na ibada zote, ima ni ibada za kimatendo ama ni ibada za kimaneno, ima ni ibada ambazo kwamba ni za moyo ama ni ibada za viungo na kiwiliwili, matendo yote mutawaqifatun, yamesimama fi qabuliha, katika kule kukubaliwa kwake, na maana hayawezi kusonga mbele na wala hayawezi kukubaliwa. Wa fi kamaliha, na pia vile vile yamesimama hayawezi kukamilika. Wa fi tartibi thawabi alaiha, na kule kupatikana thawabu juu yake. Ina maana matendo ambayo kwamba tuyafanya na ibada ambazo kwamba tuzifanya, ima ni ibada za kimatendo ama ni ibada za kimaneno, ima ni ibada za viungo na kiwiliwili, ama ni ibada za moyo, basi ibada zote hizi ambazo kwamba tuzifanya zimesimama katika kule kukubaliwa na kule kukamilika na kule kupatikana thawabu juu yake ya tauhid. Imesimama juu ya nini? Juu ya tauhid. Ina maana tauhid inapopatikana katika matendo, basi thawabu zapatikana, yale matendo yanakamilika na yale matendo yakubaliwa. Bila tauhid al-uluhiyya, yale matendo hayawezi kukubaliwa. Ina maana mtu anapofanya amal na ile amali isiwe na tauhidi ndani yake na wala isiwe na ikhlas ndani yake, amal kama ile haiwezi kukubaliwa mbele ya Allah, wala haiwezi kukamilika na kule kutimia na kule kupatikana thawabu ndani yake. Ndio maana ulama rahimahumullah wanapotaja shurut qabul al-amal, yale masharti ambayo kwamba yanapotimia katika amal, ile amali inakubaliwa, wanataja masharti mangapi? Mawili. Ili amali unaoifanya ikubaliwe lazima kuwe na masharti mawili. Sharti la kwanza ndio hili ambalo kwamba tulielezea, wanachuoni wasema nini? Al-ikhlas, at-tauhid. Na sharti la pili ni al-mutabaa. Al-mutabaa ni kule kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulifanye lile tendo na uifanye ile amal kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo amali yako haiwezi kubaliwa wala kutimia mbele ya Allah mpaka iwe na ikhlas. Na kadhalika pia vile vile pia haiwezi kubaliwa mpaka iwe na nini ndani yake? Na mutabaa. Ina maana uifanye kama alivyofanya Mtume, usifanye kama unavyotaka wewe, usifanye kama unavyojua wewe, la, fanya kama vile alivyofundisha Mtume na alivyoelekeza Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake katika mwisho suratu Al-Kahf, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Akataja masharti mawili, amal salih na madha, na al-ikhlas wan niyya. Falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kwa hivyo katika aya hii wanachuoni wakasema ili tendo likubaliwe lazima kuwe na ikhlas, at-tauhid, na kuwe na mutaba. Alayka bitaqwallahi fi fi'li amrihi wa tajtanibu al-manhiya anhu wa tub'idu wa kun mukhlisan lillahi wahdhar min ar-riya wa tabi' rasulallahi in kunta ta'budu. Wa kun mukhlisan lillahi wahdhar min ar-riya wa tabi' rasulallahi in kunta ta'budu. Unapofanya amali kuwa mkweli, kuwa na ikhlas, jiepushe na ria, na pia vile vile muige Mtume katika amali. Ina maana amali inapokosa ikhlas haikubaliwi. Amali inapokosa mutaba, mafunzo ya Mtume ndani yake haikubaliwi. Ama amali ikiwa na ikhlas peke yake pasipo na mutaba pia haikubaliwi. Na amali ikiwa na mutaba pasipo na ikhlas, amali ile haikubaliwi. Lazima mambo haya mawili yapatikane. Al-Hakami rahimahullah katika Sulamil Usul asema shartu qabuli sa'i an yajtami'a fihi isabatun wa ikhlasun ma'a lillahi rabbil arshi la siwahu muwafiqa shar'i alladhi irtadahu wa kullu ma khalafa lilwahyayn fa innahu raddun bighairi maini. Shartu qabuli sa'i an yajtami'a fihi isabatun wa ikhlasun ma'a, sharti ya kukubaliwa amal ni kujumuike ndani yake, fihi isabatun wa ikhlasun ma'a, kuwe na isaba mutabaa, wa ikhlasun ma'a lillahi rabbil arshi la siwahu muwafiqa shar'i alladhi irtadahu wa kullu ma khalafa lilwahyayn fa innahu raddun bighairi maini. Kwa hivyo amal lazima iwe na ikhlas na pia vile vile iwe na mutabaa. Mutabaa tumesema ni kuyafata mafunzo ya Mtume. Maana amali haiwezi kuwa nzuri endapo itaenda kinyume na mafunzo ya Mtume, itakataliwa. Mtume asema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Asa amali ili iwe nzuri lazima iwe na ikhlas na mutabaa. Ndio hichi ambacho kwamba tukielezea hapa. Fakullama qawiya at-tauhid, kile inapopata nguvu tauhid, wal ikhlasu lillahi, na ikhlas inapokamilika na kule kupata nguvu, kamulat hadhihi al-umuru wa tammat, mambo haya yanakamilika na kule kutimia. Ina maana ibada zakamilika na kule kutimia na kule kukubaliwa, kila ikhlas inapopata nguvu na tauhid inapopata nguvu katika moyo wa mwenye kufanya ibada. Kwa hivyo katika fadhail za tauhid ni kuwa matendo yote hayawezi kubaliwa pasipo na tauhid. Ibada zote zikubaliwi pasipo na tauhid. Ima ni ibada za kimatendo, ama ni ibada za kimaneno, ima ni ibada za moyo, ama ni ibada za viungo, haziwezi kubaliwa mpaka kuwe na tauhidi ndani yake. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu-ddin, mukhlisina lahu-ddin hunafa, ala lillahi ddinul khalis. Asa ikiwa hauna ikhlas katika ibada unaoifanya, usijichokeshe wala usijitaabishe, hauwezi kulipwa. Ni ikiwa hauna mutabaa katika ibada ambayo kwamba waifanya unavyojua wewe, wala umuigi Mtume, usijichokeshe, hauwezi kulipwa. Kama vile walivyo watu wa bid'a. Utapata watu wa bid'a wana bidii sana kufanya matendo, lakini ukiangalia matendo yao yako kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataambulia patupu. Amilatun nasiba, ni matendo yenye kuchokesha ambayo kwamba hayana malipo mbele ya Allah. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kwa hivyo hawa watu wa bid'a wataenda mbio katika yale ambayo kwamba wanaoyafanya, lakini mbele ya Allah hawatopata kitu. Kwa ajili gani? Wameenda kinyume na mafundisho ya Mtume. Na makafiri pia nao wataenda mbio katika yale ambayo kwamba wayafanya, mbele ya Allah hawezi kupata kitu. Sababu gani? Ni washirikina, ni makafiri, matendo yao haiwezi kubaliwa mbele ya Allah. Nadhani mileka fadhila hii ya 10. Tayib, fadhila ya 11, wa min fadhailihi, na katika fadhail at-tauhid, na katika fadhila zake, annahu hakika tauhid yusahilu ala al-abdi fi'la al-khairat, Inamwepesishia mja kufanya matendo mema. Ina maana mtu anapokuwa ni mtu wa tauhid na anapoifuata tauhid na kuifanyia kazi tauhid, basi Allah anamfanyia uwepesi katika kule kuyafanya matendo mema. Matendo hayawi mazito kwake yeye. Watarka almunkarat, na pia tauhidi inamfanyia mtu uwepesi na kule kumsahilishia mja kuacha mambo maovu. Wayusallihi inda almusibat, na pia vile vile tauhidi inamliwaza mtu katika msiba, katika misiba. Mtu anapokuwa ni mtu wa tauhid, anapopatikana na msiba semaje? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, qaddara Allahu wa mashaa faala. Haanzi kulalamika na kupiga fujo na kutukana na kuongea maneno ambayo kwamba sio ya kawaida, maneno ambayo kwamba ndio kinyume na qadar. La, hafanyi mambo kama haya. Anapopatikana msiba asema alhamdulillah ala kulli hali, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, qaddara Allahu wa mashaa faala. Anapopata jambo jema yoshukuru. Ndivyo alivyomuumini na mtu wa tauhid. Wa man yu'min billahi yahdi qalbah, hasa mtu kama huyu Allah huongoza moyo wake kwa ile tauhid aliyokuwa nayo, maana ajua hakuna kinachompata isipokuwa ni kile ambacho kwamba Allah amekadiria. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, hakuna kitakachotupata na kutusibu isipokuwa kile ambacho kwamba Allah amefanyaje, ametuandikia. Na Allah ndio maula wetu, mwenye kutunusuru na mwenye kutulinda na kutuhifadhi. Hasa mtu anapokuwa na tauhidi, ile tauhidi inamliwaza katika misiba na katika majanga, yuwavumilia, yuwafanya subra. Falmukhlisu lillahi fi imanihi, yule ambaye kwamba ni mkweli katika imani yake na mwenye kumtakasia Allah katika imani yake, wa tauhidi, na katika tauhidi yake ni mkweli katika tauhid na katika imani na katika ikhlas. Takhifu alayhi at-ta'at, yale mambo mema juu yake yanakuwa ni mepesi. Mtu anapokuwa mkweli na Allah, anapokuwa mtu wa tauhid na iman na ikhlas, basi matendo mema yanakuwa ni mepesi. Sababu gani? Lima yarjuhu min thawabi rabbihi wa ridwanihi, yanakuwa mepesi sababu gani? Anayafanya kwa bidii, kwa kule kutarajia nini? Thawabu za Allah na radhi zake. Jambo linakuwa jepesi, ajua kuna thawabu, kesho nitapata thawabu mbele ya Allah. Ili ninalolifanya basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nitaenda kulipata, ima ni dogo ama ni kubwa, nitaenda kulipata mbele ya Allah na kupata radhi zake. Wayuhawinu alayhi tarka ma tahawahu an-nafsu min al-maasi, na pia vile vile tauhidi inamfanyia mtu wepesi na kule kumsaidishia kuacha nini? Kuacha yale ambayo kwamba moyo wake na nafsi yake utamani katika madhambi. Tauhidi inamfanyia mtu wepesi katika kule kuacha na kumsaidishia mtu kule kuacha yale ambayo kwamba nafsi utamani katika matamanio, katika madhambi na katika mambo machafu. Anayaacha kwa ajili gani? Lima yakhsha min sakhatihi wa alimi iqabihi. Sababu gani? Aogopa kutokamana na nini? Na kule kukasirikiwa na Allah. Aogopa asije akafanya maasi Allah akamkasirikia, na kadhalika pia vile vile aogopa isije kampata adhabu ya Allah iliyokali. Kwa hivyo ataacha nini? Ataacha madhambi. Afanya mema, ajua kuna pepo atalipwa na kuna radhi za Allah, na yale maasi aliyoyaacha sababu gani? Aogopa anapoyafanya atakasirikiwa na Allah, na pia vile vile Allah ataenda kumuadhibu adhabu iliyoko kali. Jambo lingine na fadhila nyingine, wa minha, na miongoni mwa fadhila za tauhid, anna tauhida, hakika tauhid, idha kamula, inapokamilika, fil qalbi, katika moyo wa mtu, hababa Allahu li sahibihi al-imana, hababa Allahu li sahibihi al-imana, Allah huipendezesha imani kwa yule mwenye tauhidi. Yule ambaye kwamba tauhidi inakamilika, imekamilika katika moyo wake, Allah yamfanya anaipenda imani. Wazayanahu fi qalbi, na kule kuipamba katika moyo wake, anapata ile ladha ya imani na kule kuipenda imani na imani kutulizana katika moyo wake. Kadhalika wakaraha ilayhi alkufra walfusuqa walisyana waja'alahu min arrashidin, na pia vile vile Allah humjalia akachukia madhambi, ama akachukia ukafiri, akachukia madhambi, madhambi makubwa na madhambi madogo. Wakaraha ilayhi alkufra walfusuqa walisyana waja'alahu min arrashidin, na Allah atamjalia miongoni mwa wale walioongoka, lakini kwa sharti lazima tauhidi ikamilike katika nini? Katika moyo. Tauhidi inapokamilika katika moyo, Allah atakujalia uipende imani.
Na Allah ataipamba na kule kuipendezesha imani katika moyo wako. Na pia vile vile Allah atakufanya uyachukie maasi, uchukie ukafiri, uchukie shirki, na Allah atakujalia uwe miongoni mwa wale walioongoka na kule kuongozwa. Kadhalika pia wa minha, na miongoni mwa fadhail at-tauhid, annahu yukhaffifu ala al-abdi al-makariha. Tauhid umkhafifishia mja mambo mazito mazito, yani yale mambo mazito ambayo kwamba yayapata katika ibada yanakuwa ni mepesi. Mtu anapokuwa na tauhidi katika moyo wake, yale mambo mazito, mambo ambayo kwamba yachukiza yanakuwa ni sahali kwake yeye, ibada zinakuwa ni nyepesi kwake yeye. Maana time nyingine ibada zinakuwa ni zito mpaka mtu akachukia kulifanya lile jambo, lakini kwa kuwa ana imani katika moyo wake na yutarajia thawabu, ikawa alifanya vile vile. Na hii ndio amali bora kama nini katika zile amali ambazo kwamba humnyanyua mtu daraja na kumfutia mtu madhambi. Mtume ametaja asemaje? Isbaghu alwudhui fil makarihi, ni mtu kutawadha wakati wa nini? Wakati wa baridi kali, baridi kali, lakini vile vile kajikalifisha katawadha. Sababu gani? Atarajia thawabu kutoka kwa Allah. Wa kathratul khutwa ila almasajid, na mtu kutembea hatua mbali na hatua ndefu kuelekea msikitini. Kwa hivyo mtu anapokuwa na tauhidi, yale mambo mazito mazito katika ibada yanakuwa ni mepesi. Wayuhawinu alayhi alalam, na pia tauhidi vile vile inamuepesishia juu yake maumivu. Anapopatikana msiba, basi yale maumivu yanakuwa nini? Yanakuwa ni mepesi juu yake, anavumilia. Fabihasabi takmili alabdi litauhid walimani, kulingana na kule kuikamilisha mja tauhidi yake na imani yake, akafanya bidii tauhidi yake na imani yake kukamilika, yatalaqa almakariha, atayapokea mambo mazito, wal alama, na mambo machungu, biqalbin munsharihin, kwa moyo mkunjufu na kwa kifua kipana. Ina maana mtu wa tauhidi yale mambo mazito mazito yanakuwa ni sahali kwake yeye, yale majanga na yale matatizo ambayo kwamba yayapata, basi moyo wake unakuwa ni mpana. Yale mambo ambayo kwamba yatamkumba katika njia ya Allah atayavumilia, maana yajua kuna pepo kesho na Allah atamlipa kulingana na yale ambayo kwamba amefanyaje, ameadiriki na kule kuyapata. Kadhalika wa binafsin mutmainnatin wa ridhan biaqdari llahi almu'lima. Kwa hivyo atayapokea mambo mazito na mambo machungu, mambo yenye kuumiza kwa moyo uliotulizana na kule kuridhia makadirio ya Allah yenye kuumiza. Kwa hivyo ili mtu ayapate haya lazima ikamilishe tauhidi katika nini? Katika moyo wake. Lakini tauhidi isipokamilika katika moyo wake itakuwa ni mtu ambaye kwamba hajatulizana, ni mtu mwenye kubabaika babaika. Anapopatikana jambo dogo atapiga fujo, kila mmoja atajua. Lakini mtu wa tauhidi ni mtu ambaye kwamba ametulizana. Inaweza kuwa na shida, ile shida akaificha hata wale watu wake wa karibu wasijue. Lakini mtu ana shida amuelezee Allah tu peke yake shida zake. Wa min a'zami fadhailihi, na katika fadhila zake kubwa pia, annahu yuharriru al-abda min riqi al-makhluqin. Tauhidi na mkomboa mja kutokamana na kule kuwa mtumwa wa viumbe wenzake. Kuna baadhi ya watu wanaabudu watu wenzao, kuna baadhi ya viumbe wanaabudu viumbe wenzao. Hasa tauhidi na kuokoa wewe kutokamana na ibada za viumbe na kupeleka wewe katika ibada za nani? Katika ibada za Allah. Mwenye kuabudiwa ni Allah peke yake. Kwa hivyo tauhidi inamuokoa mtu kutokamana na ibada za viumbe, kama wale wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu makaburi, hawa ni watumwa hawa. Tauhidi inamuokoa mtu. Kadhalika pia vile vile tauhidi inamuokoa mtu wa minataalluqi bihim, inamuokoa mtu kutokamana na kule kufungamana moyo wake na viumbe wenzake. Mtu moyo wake afaa ufungamanishe na nani? Na Allah peke yake. Ina maana umtegemee Allah, umtarajie Allah. Sasa kuna watu wamefungamanisha nyoyo zao kwa watu wenzao na kwa wanadamu wenzao na kwa viumbe wenzao. Yaani amuona yule mwenzake ndio kila kitu chake, bila yeye hawezi. Na haya maneno utapata baadhi ya watu wanatamka kabisa, yule mpango mzima yule, bila yule mimi sijui ingekuwaje. Sasa haya si maneno sawa sawa. Na haya maneno mara nyingi utasikia vijana wanayasema kwa nani? Kwa wanasiasa huwa.
Ikifika wakati wa kampeni pale, vijana walivyotekwa na wale wanasiasa, utapata mtu za kumsifia mwanasiasa mpaka ukashangaa, yule yule achana naye yule, kama si ingelikuwa nishakwisha mimi, ingekuwa nishaangamia, nishaenda na maji. Sasa haya si maneno sawa. Sasa huku ndio kufungamanisha moyo wako na nani? Na kiumbe mwenzako, kama si yeye ama kama si Allah. Kama si Allah bana, bila Allah, lakini sema kama si yeye. Kwa hivyo tauhidi inamkoa mtu kutokamana na utumwa wa kule kuabudu viumbe na kufungamanisha moyo wake na viumbe, wa khaufihim, na kule kuogopa viumbe wenzake, wa rajaihim, na kule kuwatarajia, wala amali liajlihim, na kadhalika pia vile vile kule kufanya kwa ajili gani? Kwa ajili ya viumbe wenzako. Unapokuwa na tauhidi wafanya kwa ajili ya Allah, humfanyii kiumbe. Wa hadha huwa al-izzu al-haqiqi, na huu ndio utukufu wa kisawasawa. Ina maana kule kumtegemea Allah peke yake ndio utukufu wa kisawasawa. Kumtegemea Allah peke yake ndio utukufu wa kisawasawa. Ina maana ukitaka utukufu mtegemee Allah. Walillahi al-izzatu jamia, Allah ndio mwenye utukufu wote. Ina maana ukitaka utukufu mtegemee peke yake. Wa sharafu al-ali, na ni utukufu wa hali ya juu, sharafu al-ali. Fayakunu bidhalika, kwa hivyo mja anakuwa kupitia tauhid mutaabidan lillahi, ni mwenye kumwabudu Allah peke yake. Fala yarju siwahu, hamtarajii mwingine asiyekuwa Allah. Wala yakhsha ghairahu, wala hamuogopi mwingine asiyekuwa Allah, yuamuogopa Allah peke yake na kule kumtarajia Allah peke yake. Wala yunibu illa ilayhi, wala harejei isipokuwa kwa nani? Kwa Allah ndio makimbilio yake. Allah ndio makimbilio yake. Allah peke yake ndio makimbilio yake. Na si kama wanavyosema hawa khurafiyun, makhurafi, kama yule aliyetunga ile kasida ya Burda. Si mnajua Burda huwa inasomwa kama siku ya leo, kuna makasida wanaimba katika misikiti ya makhurafi. Ile Burda ndani imejaa ushirikina. Hasa katika yale yenye kuelezewa pale katika Burda, yule bwana aliyetunga Burda alichukua sifa za Allah akambandikiza, akampatia mtume. Ina maana zile sifa ambazo kwamba afaa tumsifie Allah akampachika nazo mtume, akaanza kumsifia nazo mtume. Ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadithi alamami in lam takun akhidhan yawm almaadi yadi afwan faqul ya zallat alqadami fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Lakini wazee wetu wanaoketi msikitini pale maskini wanaposomewa hawaelewi, utapata wao wasema wafata pia, hawaelewi kuongelewa nini. Wallahi leti kama ungelielewa kinachoongelewa wangejiweka mbali nacho. Ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadith alamami, kuwa kiyama kinaposimama mimi sina pa kukimbilia isipokuwa kwa wewe mtume. Ndio hivyo kweli, siku ya kiyama tutakimbilia kwa mtume ama tutakimbilia kwa Allah? Hamna marejeo isipokuwa kwa nani siku ya kiyama? Allah. Hasa sema kuwa sina makimbilio isipokuwa kwako wewe mtume. In lam takun akhidhan yawm almaadi yadi afwan faqul ya zallat alqadami, ewe mtume usiponishika mkono siku ya kiyama itakuwa nishaangamia. Ni hivyo kweli? Asa waimba hiyo, fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami, katika utukufu wako wewe mtume ni kupatikana ulimwengu. Ulimwengu wetu umeundwa na umetengenezwa kwa ajili ya mtume. Ni hivyo Allah yasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ulimwengu umeumbwa kwa ajili gani? Ili tupewe mtihani wa kufanya ibada. Yule ambaye kwamba atakuwa na ibada nzuri aende kalipwe, na yule ambaye kwamba atakuwa na ibada mbaya alipwe kwa ibada zake. Allah ameumba majini na watu kwa ajili ya ibada. Huyu yasema kuwa vyote ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake vimeumbwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya mtume. Wakati Allah asema inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Lingine hili eti katika elimu ya mtume ajua ghaibu, na mtume ajua wakati ule Allah alipoiamrisha kalamu iandike, mtume ajua kuliandikwa nini katika lawhul mahfuz. Asa hizi ni sifa za nani hizi? Sifa za Allah. Usichanganye baina sifa za Allah na sifa za mtume. Makosa umnyanyua mtume daraja ya Allah. Mtume li jambo lilikataza, la tuturuni kama atrati nasara ibn Maryam, msinisifie sana na kupita mipaka kama vile walivyofanya manaswara kumsifia nani? Isa, mpaka wakaanza kumwabudu. Allah na haki zake na mtume na haki zake. Mtume tumweke manzila yake, mtume ni kiumbe wala hana chochote katika uungu.
Ibn al-Qayyim rahimahullah sema lillahi haqqun laysa li'abdihi wa li'abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Allah ana haki zake na mja wake ana haki zake mtume. La taj'al al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani, usijalie haki mbili ukafanya ni haki moja. Ina maana ukachukua haki za Allah ukampatia nani? Ukampatia mtume, kama huyo aliyoimba katika Burda, fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Mtume ajua ghaiba. Si kweli, jambo la urongo. Mtume ajui ghaiba. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma masaniya as-su. Mtume ajui ghaiba. Anayejua ghaib ni Allah peke yake. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hawa wasema kuwa mtume hata kaburini mwake ajua kinachoendelea saizi, kuvuka mipaka, ghulu. Yani mtume yuko katika kabri yake, lakini ajua hapa ulimwenguni kuendelea nini. Si kweli. Wacha kuwa kabri yake, hata alipokuwa hai mtume alikuwa ajui mambo ya ghaibu. Na kuna mifano mingi ya kuonesha kuwa mtume hajui ghaibu. Kuna mifano mingi sana kuonesha mtume hajui ghaibu. Kwa hivyo si kweli. Kwa hivyo hamna wa kumrejelea isipokuwa nani? Allah, ndio tauhid. Wala yatawakkalu illa alayhi, na wala hakuna kumtegemea isipokuwa Allah. Mtu anapokuwa na tauhidi inapokamilika hamtegemei isipokuwa Allah. Wabidhalika yatimu falahuhu wa yatahaqqaqu najahuhu. Kwa hivyo kupitia tauhidi hutimia mafanikio yake na kule kuhakiki mafanikio yake na kule kuokoka kwake. Hawezi kuokoka bila tauhidi. Siku ya kiyama hawatookoka na wala hawatosalimika isipokuwa watu wa tauhidi, lakini washirikina wataingia motoni milele. Watu wa tauhidi ndio wataokoka na kusalimika. Mtu wa tauhidi ni mtu mwenye kufaulu, kama anavyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ya ibna adama innaka law atitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la atituka biqurabiha maghfiratan. Unapokuja na tauhidi, yale madhambi uliyofanya Allah atakusamehe madhambi yote na kutia peponi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya tauhidi. Lakini mshirikina ma salam, motoni milele. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Tutakoma hapa, alafu baadaye kidogo tutaendelea insha Allah. Wallahu a'lam.